Wa Channel 10.
Asante Rose Chapewa kwa taarifa hiyo. Chama cha kutetea abiria Tanzania kimepongeza mpango wa kuanzisha mfumo mpya wa kukata tiketi za mabasi kwa njia ya kielektroniki na kusema mpango huo utasaidia kuongeza mapato ya serikali, kuondoa wapiga debe vituoni na kudhibiti upandaji holela wa nauli za mabasi. Faida nyingine zilizoainishwa na CHAKUA ni msafiri kuweza kukata tiketi ya mabasi kwa kutumia simu yake ya mkononi mahali popote alipo. Kwa mujibu wa mkataba huo ambao unatarajiwa kusainiwa wakati wowote baada ya kukamilika kwa majadiliano, Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, Mamlaka ya Usafiri wa Nchi Kavu na Majini SUMATRA na Chama cha Wamiliki wa Mabasi yaendayo mkoani TABOA na mzabuni kampuni ya E-Ticketing System Limited ya Dar es Salaam ndio wadau wakuu wa utekelezaji wa mkataba wa uanzishwaji wa mfumo huo ambao hata hivyo unapingwa na baadhi ya wamiliki ya mabasi.
Ya mfumo wa ukataji wa tiketi au ununuzi wa tiketi za mabasi ya kwenda mikoani kwa njia ya electronics ni mfumo mzuri sana. Sisi Chama cha Kutetea Abiria Tanzania CHAKUA tumekuwa tukiufanyia utafiti kwa muda mrefu na tumegundua kwamba ni mfumo mzuri. Faida kubwa kwa uchache, kwa kifupi niseme tu kwamba mfumo huu utakapoanza rasmi hivi karibuni, abiria ambao wanaokwenda mikoani, maana yake ni kwamba hawatotakiwa tena kwenda Ubungo terminal au kwenye vituo vya mabasi. Badala yake abiria watakata tiketi kwa kutumia simu zao za mkononi, hata ikiwa simu ya tochi. Mfumo huu unaruhusu abiria kukata tiketi popote alipo, akiwa ofisini, akiwa shuleni, akiwa kwenye jumba za ibada. Kuna tabia imejengeka ya abiria kupandishiwa nauli tofauti na zile nauli bei elekezi za mamlaka ya SUMATRA. Mfumo huu maana yake ni kwamba nauli zote ambazo zitakazotumika katika mfumoni ni zile nauli halali ambazo zimeidhinishwa na mamlaka yetu ya SUMATRA.
Jeshi la polisi likishirikiana na maafisa usalama katika uwanja